Ni mtu nilimdhamini hela sehemu kwa mama ambaye ni jirani yangu milioni 13. Yule aliyechukua hela akakimbia nazo zile hela, na mume wangu kipindi tunakopeshana alikuwa hajui hicho kitu. Pamoja na deni la hilo mama, nikaingia mikopo kausha damu, nikaingia mikopo blaki, nikaingia mkopo asa, ili nifaulishe mazao shamba niweze kumpunguzia yule mama madeni yake kidogo kidogo.
Baada ya kuletea taarifa inayomuhusu mwanaume mmoja mkazi wa mtaa wa Kambi Tano, kata ya Lukobe, manispaa ya Morogoro, ambaye aliamua kubomoa nyumba yake kutokana na madai kuwa mke wake amekopa fedha zaidi ya milioni 15 bila kumshirikisha. Leo na kukutanisha na mwanamke huyo aliyefahamika kwa jina la Agnes Gaspar, ambaye hapa anakiri ni kweli amekopa fedha hizo kwenye mikopo ya mtaani maarufu kama kausha damu. Lakini Agnes anasema kuwa fedha hizo hakukopa kama yeye, bali alimwekea dhamana rafiki yake. Lakini mara baada ya kumwekea dhamana na kupokea kiasi cha shilingi milioni 13 alitokomea kusikojulikana. Agnes anasema kuwa mara baada ya rafiki yake huyo kutokomea na kiasi hicho cha fedha cha milioni 13, aliamua kuingia mtaani tena kukopa fedha kwenye mikopo ya mtaani maarufu kama kausha damu kiasi cha shilingi milioni 1, huku akitakiwa kurejesha milioni 1,500,000 ndani ya siku 60. Anasema lengo la kukopa fedha hiyo milioni 1 ilikuwa ni kwenda kuzalisha shambani ili aweze kurejesha kiasi cha shilingi milioni 13 ambacho alimwekea dhamana rafiki yake aliyetoroka. Na ripoti kutoka Morogoro, na mimi ni Jacob Sonyo.
Naitwa Agnes Gaspar Mogofi. Kilichotokea hapa ni mtu nilimdhamini hela sehemu kwa mama ambaye ni jirani yangu milioni 13. Yule aliyechukua hela akakimbia nazo zile hela, na mume wangu kipindi tunakopeshana alikuwa hajui hicho kitu. Kwa hiyo baada ya kushirikishwa mwanaume akaja juu kuwa anamsababishia madeni, na pia wakawa wanawasiliana na huyu mama alikuwa anataka tumkabidhi hapa ili afidie deni, maana alisema mama tumpe 500,000 ili tukapange tumwachie hapa. Tukasema, mimi nikasema siwezi, ila mume wangu alikubali. Baadaye akasema basi niwape milioni 2 kama mke wako hataki. Mimi nikasema sitaki, naomba peleka kesi mahakamani, kwa sababu wewe ndio ulionipigia simu nikutafutie wateja. Mtu akichukua laki kwa 150,000, mtu akichukua milioni kwa 1,500,000, hatukabidhiana hii nyumba. Kwa akasema kama mtaki nitakachokifanya nitajua mwenyewe. Kwa akawa anampigia simu mume wangu anamtishia amani, msije mkaona mtoto anakufa kwa mazingira ya kutatanisha au familia yenu mnapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo mume wangu kachukua jukumu hilo la kuvunja nyumba, kwa kuwa mimi nilikuwa nang'ang'ana hapa sitaki. Kwa hiyo kavunja nyumba ili nitoke, ili wakubaliane na huyu mama, wakabidhiane, wamalizane.
Hali ikoje kwa sasa?
Hali kwa sasa tokea jana mwanangu akuachiwa hela ya kula, mtoto karudi kaona mazingira kama akaanza kulia, na ikabidi nitoe tu nguo zangu na vitu nikamkabidhi jirani, ikabidi twende kulala kwa jirani. Asubuhi nimeonana naye, namwambia hela ya kula, akaniambia niache kwanza. Kwa hiyo mpaka dakika hii mtoto kaenda shule na njaa, hajarudi mpaka saa hizi, na sijui akirudi nampa nini.
Pengine hatua zipi ambazo umechukua kama mwanamke?
Hatua ya kwanza niliyoichukua mimi, nilienda kwa mwenyekiti kabla ya nyumba kuvunjwa. Nilipoenda kwa mwenyekiti akaitwa huyo mama, huyo mama akasema ni kweli na wadai, ila deni limekaa sana, nataka dhamana. Nikasema dhamana, mbona hamna kitu ambacho tuliandikishiana hapa, na hizo hela mimi sijala, watu ndio waliokula sio mimi. Kwa hiyo akasema chochote atakachokifanya atajua yeye afanyaje, na akaongea mbele ya mwenyekiti niwape 500,000 wafidie pale. Mimi nikakataa, nikasema apeleke kesi mahakamani. Kwa mpaka dakika hii wana mawasiliano na mume wangu, sijui wanawasiliana nini mpaka dakika hii. Pamoja na deni la hilo mama, nikaingia mikopo kausha damu, nikaingia mikopo blaki, nikaingia mkopo asa, ili nifaulishe mazao shamba niweze kumpunguzia yule mama madeni yake kidogo kidogo. Lakini kule shamba pia nimekula hasara. Mazao yalienda vizuri, yakawa yanahitaji huduma pia, tukawa tunahitaji huduma, ikabidi tumfuate yule mama, mama mazao kule yanaharibika.
Kwa hiyo tunafanyaje na sisi tumeishiwa hela? Akasema twendeni sehemu nikawadhamini, akatudhamini tukachukua milioni 1 kwa milioni 1 na 500,000 kwa siku 60. Kweli tulichukua eka 5, yale mazao yote yamekufa mpaka dakika hii. Baada ya mazao kufa, huyu mama ndo kaja juu, hataki masuala ya shamba, sijui tunalima, anataka eneo.